Alafu kila siku kesi wewe tu. Umechoka kweli. Pumbavu. Usilete kesi zako. Toka, toka, toka. Kila siku kesi wewe tu pumbavu. Kesi zenyewe zina maana, mara umeiba, mara umemchungulia mtu, mara umefanyaje? Yaani nimekuchoka, yaani bora tange kama tuna polisi siku yoyote ingepelekwa ndani. Pumbavu wewe. Yaani bora hata wenye kitu wenyewe niache, maana naona hauna maana yoyote kesi zenyewe.
Wetifa, watu wanapitana tu ndugu yangu bila hata kunisalimia.
Samahani mshikaji wangu, maana kuna mtu nilikuwa namfuata huko kanichanganya hatari.
Kwa hiyo mtu aliyekuchanganya mpaka simu zangu hujaziona, sio?
Siwezi kuja magetoni mpaka nimezana na huyu mshenzi, maana alivyonichanganya hadi akili inavurugika.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Oya, nakupa kodi. Ngoja kwanza nikamalizane naye.
Hela hii hapa. Kasema mfikishie kabla jua halijazama. Nimemaliza.
Sasa hajakwambia chochote kuhusu ule mzigo?
Wewe Jaridi wewe. Nakuona mdogo wangu tu unavizia vitoto vya darasa saba vilivyomaliza vya form 4 na kuona upo upo tu. Kwema.
Sema la sister nao nazingua bana. Mimi ndo zangu kwenye mitikasi yangu huko mbele. Hapo ninavyokuambia hapa nimetoka kwenye deal fulani kutoka kuifuatilia hapa.
Wewe sina kudai 50,000 yangu. Na ulisema nikuazime 50,000 ukafungie mzigo. Ukishauza biashara zako utaniletea hela yangu. Mbona kimya?
Ah, da sister. Yaani leo ndo kwanza nimepata shilingi 10,000. Nisubirie basi ndani ya siku 5 nitakulipa hiyo 50,000 yako kidogo kidogo.
Haya 10,000 iko wapi?
Ah, 10,000 ipo. Nafikiri 10,000 hamna. 10,000 si hapa.
Sikia nikwambie. Hii 10,000 nilikuwa nakudai shilingi 50,000. Sasa nimechukua hii 10,000 ibaki shilingi 40,000. Si unanielewa? Na hiyo 40,000 ikifika mpaka kesho hujaniletea, narudi final. Nadai 50,000 yangu yote. Na Yesu umenielewa.
Ah, kwa hiyo ndio umenikumbuka eh? Siku 3 hujashika simu yangu. Na kupigia hupokei, na kutumia SMS hujibu. Eh? Umesahau nini?
Unajua mimi sipendi mwanamke mwenye mdomo sana. Sasa sijakucheki wala kushika simu zako. Ni bora tukakaa tukaombana msamaha tu mpenzi wangu yaishe.
Kwanza nyamaza. Na leo ndio mara ya mwisho na mwanzo kufika kwenye nyumba yetu. Umesikia? Eh? Sitaki tena unipigie simu na unitumie SMS. Umesikia? Na ikiwezekana namba yangu ufute. Tena na uiblock kabisa. Mami siwezi kublock namba yako. Maana nikikaa nikiangalia nakuwa napata nuru. Umeelewa eh?
Hivi wewe ndio shoga gani hiyo ambao unanidai shilingi 10,000 unataka Kigoma? Au ndio shoga miji na hii? Eh? Mimi unafiki siuwezi. Nimekuja hapa nikupe shilingi 10,000 yako, tumalizane. Tuvue ushoga.
Oho. Kumbe unalijua hilo. Mimi mwenyewe udugu siutaki. Nipe changu.
Sasa sikiza nikwambie, hela nakupa na usinizoe, iwe mwanzo na mwisho. Ushoga gani wa kijinga kijinga?
Naanzia hapa mjinga mmoja wewe. Mkidaiwa mnajinunisha, urafiki uishe kwa sababu ya pesa. Mtajijua wenye na wazimu wenu. Mimi nadai pesa yangu mchana kweupe, mbuzi anakula majani. Mwandazimu wewe.
Sasa sikiza nikwambie, yani kuanzia leo usinijue na mimi sikujui. Tena koma marufuku na simu yangu usinipigie. Habari ndio hiyo.
Wakukopwa huyo 2000 mpaka ifike 10,000 ndio kuja kulipa madeni. Una haya. Mimi langu lali ugenini.
Nilifanikiwa kufuata ule mzigo kule, lakini umepanda bei. Kwa nilikuwa naomba uniongezee 10,000 nyingine ili nifuate mzigo.
Mzigo umepanda bei? Toka lini? Nisikilize nikwambie. Umezidi bei, umepungua bei, hiyo unajua wewe. Tena uje hapa kwa wakati. Usiniletee ugaigai. Mimi mwenyewe mgaigai vile vile.
Ni kweli, lakini umepanda bei.
Usiniletee ngonjera zako hapa. Nahitaji mzigo na kama imeshindikana sapampa. Namaanisha pesa yangu.
Sasa mbona kama tunakomoana lakini?
Nimegaili. Nahitaji pesa yangu. Toa mbaliga zako hapa urudishe pesa. Tena urudishe kwa wakati. Kabla jua halijazama nahitaji pesa hapa. Na usipoleta utanijua upande wangu wa pili.
Izati mambo. Yaani mimi nakusalimia mwenzangu hata hutaki kuitikia salamu yangu. Nini shida mama? Na unajua jinsi gani moyo wangu unavyokupenda. Izati. Nipo lazima nikununulie gari, mimi nitembee kwa miguu. Au nikutumie vocha ya 100,000, alafu mimi niweke ajelo. Kwa upendo mama, nakupenda.
Wewe. Nisikilize kwa makini. Tena nisikilize. Yaani wewe mwizi, kibaka, jambazi, afu unategemea mimi na wewe tuwe pamoja? Siku niwe ndani kwangu aje nichome moto wewe kuweza.
Izati. Mwanamke kufa kwa niaba ya mwanaume wake ni jambo jepesi sana. Yaani mimi ni shujaa. Naiba, napola, na nyang'anya, lakini hili yote mradi wewe nikuletee ili upendeze mke wangu.
Sikiliza, mimi na wewe hatuendani. Unanisikia? Tena siku nyingine ukija na hizo madaa zako za kijinga, usije tena kunisemesha hapa. Sijui unanielewa? Mtizame kwanza. Oh, nakupenda, huogi. Muone na nywele zake chafu kama nini. Nguo zake anazovaa kwanza haziendani na mimi. Mtizame kwanza. Wewe.
Ah? Unajiona keki mwenyewe au sio? Yaani nakwambiaje? Tena una bahati hapa nimeagizwa mzigo. Vinginevyo ila baridi tutakutana pande nyingine. Lazima nikubake.
Hivi we mama, una akili kweli? Kazi kujaza vitoto kwenye hii nyumba, hajulikani babake yuko wapi, au unatembea na mwanao?
Wewe mtoto una wazimu eh? Yaani unakuja unatalika kabisa kwenye kikaango. Mimi nizae na kijana wangu, si ndio hivyo? Nizae na kijana wangu? Wewe tena ukome na ushike adabu yako. Usinipande kichwani. Naishi maisha yangu. Yaani vijana wa sasa hivi nyinyi. Yaani hata ubobo wa shingo haujawatoka. Mnakuja kwa watu wazima si ndio mmeanza mapenzi? Wewe. Na hii ni mzae salama. Nisipozaa salama nakuja kuwajibika na familia yako, mbuzi walibadili wewe. Pua zimekutanuka kana namba 3, kana nusu elfu mbaya. Nyo! Mwana hizaya we. Tena naomba uwe na heshima kabisa. Ukija hapa kwangu uwe na adabu.
Unaiongelea heshima? Ameshindwa kukuheshimu mwanao, nitakuheshimu mimi? Tena mpe taarifa ya mwanao. Mimi nishamuvuoni. Tena mwambie hivi, mimi nina bwanangu bibie.
Nachojiuliza kulia huku mimi nalia dunia mpaka nafikia nakuja kutukana na watoto wadogo. Kwani uko peke yako wewe? Yaani mtu anatoka huko haangalii utu uzima wa mtu anakuja ananichamba. Kama utakiwi unaacha, sio lazima wewe unang'ang'ania saa 7 za usiku unapiga simu. Kweli jamani? Wewe Ivan, sinaongea na wewe? Hicho kibinti kilichokuja hapa kutukana mimi sikiwezi. Kutukana na watoto wadogo mimi sitaki. Na mwanamke kama hakutaki achana naye. Usione kwa sababu unasuka vidredi sijui unajiona mrefu kwa jua utatakiwa. Hutakiwi. Mpaka uwekewe sumu uliwe au ufanywe mande. Naongea na wewe ujue. Ivan, acha dharau zako.
Hivi shangazi, wewe unajua maumivu ya mapenzi kweli? Au tuseme yeye ni mtoto labda mapenzi hayajui jinsi yalivyo. Mapenzi yanauma. Mimi nampenda yule mdada.
Sasa yakikukuta ndio utajua kama ni mapenzi au kitu gani, au ulimwengu utakuwa umekufunza. Mimi naongea haya. Naongea kama mtu mzima aliyotangulia kuona jua. Mapenzi yanauma. Unapompigia saa 7 saa 8 za usiku ana mtu wake. Utakuja kufanyiwa kitu ambacho hujakitegemea na hujawahi kufanyiwa katika haya maisha. Mimi yangu ni hayo. Maneno ya mtu mzima asikilizwe. Ukinisikia sawa, usiponisikia pia sawa.
Wewe, mzigo wangu uko wapi? Mzigo wangu uko wapi?
Sasa mbona unanikunja mbele za watu, nataka watu wakipita wanaona mimi na
Nakwambia mzigo wangu uko wapi?
Mzigo wako mimi sijakataa kukuletea. Sasa unaponikunja mbele za watu unamaanisha nini?
Ah,